Ningependa kuchukua fursa hii niwasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Amjambo tena. Kwa wageni wetu ambaye pengine hamnijui, naitwa Julius Kandie, nikuwa mwenyekiti ya kanisa hili ya AIC Nuru. Ningependa kuwashukuru sana kanisa letu kwa kazi ambayo mnafanyia Mungu, hata kuwa nyumbani ambayo tujakuwa kanisa katika juma ya mwezi mmoja, na nafikiri Mungu ako pamoja na sisi na Mungu amekuwa pamoja na nyinyi hadi siku ya leo ambayo tumekutana katika tarehe 25 mwezi wa 7, mwaka 2021. Ningependa kuwashukuru sana kanisa letu. Mmeweza kutoa sadaka, mmeweza kutoa fungu, shukurani na hata kutoa fedha zenu kwa ajili ya ujenzi ambayo inaendelea. Mungu awabariki sana. Kwa wale wengine wa mna Bible, ningependa pia niwapatie Bible yetu ya LCC ikiwa ni 566140. Account unaweka jina lako, that is your name na purpose. Alafu ya development, Bible ya development ni 400222. Account number ni 555473, and then unaweka hash na kuweka purpose. Hiyo fedha itafika katika account ya development. Bila kupoteza wakati, ningependa kuwakaribisha mnenaji wa siku ya leo ambaye atatuletea neno, ambaye ni pastor wetu Nathan Rotich, na namkaribisha katika jina la Yesu. Karibu pastor.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Pastor Nathan Rotich. Jinsi mwenyekiti amesema, na ninatukuza Mungu kwa siku ya leo kwamba Mungu ametuwezesha tukakutana siku nyingine. Ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya ushindi wake. Tunasema kwamba umbali ametutoa, yeye ni Ebeneza. Jina Ebeneza inamaanisha kwamba ni mtu ambaye anasherehekea umbali Mungu ameweza kumtoa. Ukisema kwamba yeye ni Ebeneza, utaweza kuelezea ushuhuda yako kwamba amekutoa wapi na amekuweka wapi. Siku ya leo tunasherehekea kwamba licha ya kwamba tuko na misukosuko na milima, Mungu amekuwa pamoja nasi. Na hiyo kitu ndiyo jambo ambalo tunafurahia kama Wakristo. Leo ninapenda kuzungumzia neno moja kupitia story moja katika Biblia kwa mama mmoja ambaye alikuwa anaitwa Anna. Biblia inasema palikuwa, hiyo ni Luka 2 mstari wa 36 mpaka 38. Biblia inasema ati palikuwa na nabii mke jina lake Anna binti Fanueli wa kabila ya Ashera, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Nataka upate historia hii vizuri sana. Huyu mama ni wa miaka mingi, na zaidi ya yote amesema kwamba alikuwa amekaa na mume miaka 7 tu. Huyu mama aliweza kukaa na mume wake miaka 7 tu peke yake, na baada ya hiyo aliweza kukaa akiwa mjane, naye ni mjane wa miaka 84. Huyu mama umesikia kwamba aliweza kuishi tena na mume wake miaka 7. Lakini Biblia inasema kwamba mume wake alipoaga dunia, yeye alikaa miaka 80 na sasa ni mjane wa miaka 84. Nataka uweze ukasikia kazi ya huyu mama jinsi alipokuwa mjane. Ni nini ilimmaintain? Ni nini iliweza kumuhifadhi ama kusustain huyu mama? Ni nini itaweza kukuhifadhi wewe Mkristo ambaye unapitia milima na mabonde katika maisha yako? Je, ni nini itakuhifadhi uweze ukakuwa imara? Ni nini itakufanya uwe mtu ambaye umesema kwamba hata licha ya kwamba nimeweza kupitia katika milima huu? Huyu ni mama Hana. Amepitia milima kwamba ameweza kupoteza mume wake katika mwaka wa 7. Ameishi tu na mume wake miaka 7 na akaweza huyo mume akaaga dunia. Lakini huyu mama tusikie ni nini aliweza kufanya baada ya hayo ili akakuja kuitwa mama tajika.
Ili akakuja kujulikana kama shujaa. Ni nini iliweza kumfanya huyu mama ama kumuhifadhi huyu mama hiyo miaka 84? Biblia inasema huyu mama Hana hakuwa anaondoka katika hekalu. Huyu mama hakuwa anaondoka katika hekalu, alikuwa amedumu ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama aliweza kupoteza mume wake na akaweza kukaa miaka 84 bila kufikiria chochote. Ni kina mama wengi labda walikuwa miaka hiyo, lakini waliweza kufikiria kitu kingine ya kufanya. Lakini huyu mama aliweza kukaa katika nyumba ya Bwana. Nataka usikie vizuri, ati hakuondoka katika hekalu, ila alikuwa anaabudu usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mama ambaye anaitwa shujaa. Ni shujaa ambaye tunamsherehekea siku ya leo tukisema ni mama ambaye alidumu katika Kristo. Je, ni nini itakufanya uweze ukadumu ndani ya Kristo? Ni nini itakufanya udumu hata ndani ya hiyo misukosuko, hiyo bahari na mawimbi ambayo unapitia? Ni nini inakufanya uweze ukadumu? Ni nini inakuhifadhi ndani ya hiyo changamoto? Sikia kitu ambayo huyu mama anaendelea kufanya. Haondoki katika hekalu, huabudu usiku na mchana, na kwa kufunga na kuomba, bila kuacha kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona mambo matatu ambayo tumeweza kuona tayari ambayo ilifanya huyu mama aweze akadumu. Alafu ya mwisho Biblia inasema huyu alitokea saa ile na akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakitarajia kumwona Yesu Kristo. Ni nini itatuhifadhi tuweze tukaketi katika kukaa katika msukosuko hata ya dunia ya wakati huu ya corona? Biashara yako imepitia changamoto, watoto wako wamepitia changamoto, wamepitia milima kama ya huyu Hana. Je, ni nini itatuhifadhi katika hayo changamoto? Kitu cha kwanza ni kuishi ukiwa na matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama aliweza kuishi akiwa na matumaini. Huyu mama Hana hangekaa miaka 84 iwapo hangekuwa na matumaini. Matumaini ni jambo la maana katika maisha ya Mkristo. It's called a faju. Ni hitaji ambayo kila Mkristo anahitaji kuwa nayo. It is a need, it's a necessity ambayo Mkristo lazima awe nayo, inaitwa matumaini. Ukiishi unaishi ukiwa na tumaini kwamba nitaweza. Paulo akasema nitaweza yote kupitia Kristo ambaye anamtia nguvu. Yeye alikuwa na matumaini kwa Kristo wake. Sisi ni Wakristo ambao tunapitia milima. Mtu anakuja anamwambia Hana, Hana, unavumilia hiyo miaka yote, si ungepanga hata mpango nyingine, ungepanga mipango nyingine, lakini Hana alisimama. Ni wangapi wakati huu anaweza kusimama kama huyu Hana? Sio lazima iwe mambo ya ndoa jinsi ya Hana alipitia, lakini labda mambo mengine ambayo ni ya familia, labda ni mambo ya biashara, labda ni mambo ya shule na kazi yoyote ambayo unafanya, labda ni changamoto hata ya mwili wako. Ni wangapi watavumilia bila kuenda kwa waganga? Ni watu wangapi watavumilia bila kutafuta wachawi wakiweza kupambana na kazi yao? Ni watu wangapi hawatasema leo tumekata tamaa? Watavumilia kama huyu Hana aliweza kufanya. Kitu ambayo iliweza kumsaidia Hana ili akaweza kusimama imara ni kitu inaitwa matumaini. Oh, ndugu yangu, ninakuomba siku ya leo, ninakuita siku ya leo nikisema kwamba kuwa na matumaini. Ishi ukiwa na matumaini. Ukikumbuka mtu Ayubu, Ayubu aliweza kusimama na aliweza kupata misukosuko. Nataka nikukumbushe jambo moja kupitia Ayubu. Kitu ambacho iliweza kusaidia Ayubu akaweza kuishi mpaka akapona ni kwamba alikuwa na matumaini. Hakukata tamaa, hakuweza kurudi nyuma, hakutazama nyuma. Ndugu zake wakakuja wakamwambia Ayubu, bado unakaa tu, si umtukane huyo Mungu wako na ukufe. Ni maoni, maoni ya dunia isikufanye ukate tamaa katika matumaini yako. Maoni ya kishetani, maoni ya wachawi, maoni ya giza yasije yakakuangusha katika matumaini yako. Huyu Hana amekaa miaka 84 akimtukuza Mungu usiku na mchana. Nini inamhifadhi? Ni matumaini. Watu wanakuja wanakuambia kwamba wewe hata hautaweza, wewe hata hautasimama tena. Lakini Ayubu akasimama akaambia watu nini? Akaambia ndugu zake, akaambia marafiki wake, pia pamoja na mke wake, akamwambia Ayubu, mtukane Mungu wako na ukufe. Lakini Ayubu akamwambia hata mti ukikatwa utachipuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu akatoa mfano nzuri, akasema mti ukikatwa, hiyo mti bado itachipuka tena. Yaani hata ukikata utapata kwamba siku nyingine itafufuka. Kuna watu ambao tunadhani siku ya leo ni kama huyu Hana, ambaye watu wamesema huyo mama hawezi akatoboa, huyo mama hawezi akafaulu. Lakini huyu Hana, Biblia inasema kwamba huyu Hana hakuacha hekalu, ilikuwa ni matumaini. Kitu kingine ambaye alikuwa nacho ni uvumilivu. Katika maisha yako ni uwe mtu ambaye unavumilia Bila uvumilivu, bila mtu ambaye anavumilia, mimi ninajua kwamba ni ngumu sana kusimama na kuwa ambao umekuwa umehifadhiwa ndani ya Kristo. Kristo mwenyewe ni mmoja kati ya mfano ya watu ambao walivumilia. Je, utavumilia? Kumbuka neno katika Yakobo 5 mstari wa 11 inasema kwamba wale ambao wanaitwa wabarikiwa ni wale waliovumilia. Na Biblia inasema kwa Mathayo 24 mstari wa 13, wale watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaookolewa. Ndio huyu Hana. Biblia inasema kwamba Hana aliweza kuishi tu miaka 7 na mume wake, miaka 7 na mume wake, lakini akadumu ndani ya kanisa, akadumu ndani ya Kristo miaka 84. Utaweza kusoma nami hiyo neno, usiweze kukosa, ni Luka 2 mstari wa 36. Huyu Hana ameweza kudumu ndani ya Kristo hiyo miaka yote. Ni nini ilimhifadhi? Ni kuwa na matumaini na kuwa mvumilivu. Kwamba Hana aliweza kuvumilia, na Biblia inasema alikuwa anakaa ndani ya kanisa. Kitu cha mwisho ni kwamba ni maombi. Uwe mwombaji. Bila maombi, na ninakwambia siku ya leo, bila maombi kushinda ni ngumu, sababu maombi ni silaha. Na nikwambie silaha gani? Ni silaha iliyo karibu sana. Usiku wa manane ukiwa mtu ambaye labda umepata changamoto, silaha ya karibu sana ya Mkristo ni maombi. Hakuna, yes, Wakristo tuko na silaha tofauti tofauti. Tuko na silaha kadha wa kadha, lakini kuna kitu hapa, tuko na silaha ya karibu sana ambayo inaitwa maombi. Tusikie Hana, nini ilimuhifadhi Hana miaka 84? Biblia inasema kwamba naye ni mjane wa miaka 84, lakini haondoki katika hekalu usiku na mchana akiabudu kwa maombi na kufunga. Ni mambo ambayo Hana alikuwa anajua silaha yake ambayo itamhifadhi. Watu walikuwa wanamtukana, wanamwambia Hana utavumilia, Hana utakaa miaka yote. Watu wanakuambia leo hiyo ugonjwa, hiyo dawa unatumia unadhani hiyo dawa itakuponya. Huyo daktari unadhani atakusaidia. Hiyo hospitali unaenda unafikiri utapona. Hiyo gari ama hiyo biashara unafanya. Yaani watu wanakutafutia mambo mengi, lakini Hana hakusikia hayo. Sababu Hana alikuwa amejifunga na mambo gani? Alikuwa amejifunga na mambo matatu makubwa. Moja, alijifunga na matumaini. Ndugu yangu, dadangu, ukiwa pale, baba ukinisikia, mama ukinisikia, kuna jambo ninakwambia siku ya leo, ujifunge. Funga shingo yako, funga kiuno chako, funga na matumaini. Ya pili, funga na kitu inaitwa uvumilivu. Unaweza kuwa na matumaini lakini haujavumilia. Halafu ya mwisho, ujifunge na maombi. Kwamba nikimalizia, hayo mambo matatu yanaenda pamoja. Usiwache moja na useme utaenda na kingine. Usiwache matumaini, sababu unaweza kuwa mwenye matumaini lakini hauvumilii. Ukiwa na matumaini lakini hauvumilii, hautaweza kuhifadhiwa ndani ya Kristo na ndani ya misukosuko. Huyu Hana alikuwa anavumilia na alikuwa na matumaini akiomba. Yesu akasema muombe kila wakati ndani ya matumaini. Huyu Hana alikuwa anamwambia Yesu kila siku, unipatie my daily bread, unipatie mkate wangu wa kila siku. Akiomba kila asubuhi, alijifunga katika matumaini. Anavumilia kila siku, anatumainia kila siku na anaomba kila siku. Usiwe mtu ambaye unaomba na hauvumilii. Usiwe mtu mwenye uko na matumaini na hauvumilii. Usiwe mtu ambaye unaomba na labda hauna matumaini. Hayo yote tatu yanaenda pamoja na kutimiza hili jambo ambaye Hana aliweza kufanya. Mungu aweza akawainua kwa hayo mambo yote tumeweza kuona siku ya leo, na Mungu aweza akawabariki. Tumeweza kuona mambo mangapi? Mambo matatu. Na tumekuwa tukisoma neno kutoka kitabu cha Luka 2 mstari wa 36 kuhusu Hana ambaye aliweza kujihifadhi ndani ya Kristo. Na kitu alifanya ya kwanza ili akaishi miaka 88 ni kwamba alijihifadhi kupitia nini? Ya kwanza ni matumaini. Ya pili uvumilivu, na ya tatu ni maombi. Ninakuomba kwamba Mungu akubariki ili kila wakati uweze ukatimiza hayo mambo na tuweze tukahifadhika ndani ya Kristo. Je, umepitia changamoto? Umechukiwa, umedharauliwa, umetengwa, umeona milima nyingi, korona imekuletea changamoto nyingi, ama mambo mengi unapitia? Kuna jambo hapa, kuwa na matumaini, vumilia na uendelee kuomba. Wakati huu ninahitaji kwamba niweze nikaita mweka hazina wetu wa kanisa aweze akakuja hata kufunga na maombi, na Mungu aendelee kutubariki. Nataka nimwalike mzee wetu Bwana Jeremia, karibu sana. Karibu.
Asante mtumishi wa Bwana kwa neno hilo ambayo tumeona ya kwamba tuweke matumaini yetu kwa Mungu, kwa Yesu Kristo ambaye alichukua yote kwetu.
Na kwa hivyo sote tutaenda kwa maombi kushukuru Mungu kwa yote ambayo tumesikia na pia apate kutuongoza kwa juma nzima. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, tunakuja mbele zako Jehova kukushukuru. Tunasema asante kwa neno lako ambalo tumesikia ya kutupa matumaini kupitia huyu mtumishi wako Hana, ambaye tuliona ya kwamba ushindi wake ilipatikana kwenye kuketi kwenye hekalu na kuomba na kukesha na hadi kutumainia Mungu. Na asante Jehova kwa sababu neno hili limekuja wakati ambapo makanisa katika sehemu hii yetu ya Trans Nzoia na pia sehemu ya Siwa imefungwa. Na tumaini letu Mungu ni ya kwamba utatupa ushindi kutokana na ugonjwa hii ya corona ambayo imesababisha hekalu zetu zote zifungwe kwa sababu ya hiyo. Na tunaamini ya kwamba Jehova, wewe uliye mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu Bwana, utatutendea. Asante kwa wasikilizaji na watazamaji wetu ambaye wanatutazama. Tunashukuru kwa sababu Mungu umeendelea kuwahifadhi kama vile ulivyomhifadhi huyu mama Hana. Na naamini ya kwamba Jehova, hata wala labda kuna mmoja ambaye hajisikii vizuri, Yesu, kwa sababu wewe ni tabibu wa karibu, Mungu wanapokuita unasikia na unawaponya. Jehova, tunakushukuru, tunakuinua. Asante kwa sababu ya nafasi hii. Tunakuomba Jehova, watumishi wetu mahali popote walipo, washiriki wetu mahali popote walipo, Bwana, wache waweke matumaini kwako Mungu. Na tunajua kwamba tutashinda, na hata taifa letu kwa mzima Mungu tunakutegemea wakati hii, na dunia nzima Mungu anakuita kwa sababu ya hii ugonjwa ambaye tunaona kwamba imetikiza ulimwengu mzima. Asante Jehova, asante, tunakuinua tukisema hakuna Mungu kama wewe, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu nimeomba.
Yake Mungu lazima iendelee, watu wote dunia yote.